Ndio vizuri.
Pole kwa matokeo.
Ah, fresh.
Vipi game umeionaje?
Gani mbona nzuri. Yule kitu kimoja na kanusi ya fanya kitu kimu. Leo goli foul, leo goli kabisa goli. Leo goli kabisa goli. Kuna kwa kacheza Kibu. Ile kwa penalty. Goli piga goli foul pale. Mtu kapiga kichwa hivi kwa offside. Kwa maana mechi haya mpira bongo na nyuma wendi mbele.
Kwa hiyo wewe uona dhani tatizo liko wapi?
Tatizo kwa marafari. Bwana marafari si manaka tuchukue Ulaya, sio tuchukue mabongo. Bwana wetu achukue VAR, ika VAR. Tuone makosa yako wapi. Nataka VAR imekuja hapo Kaluma ipo. Mpaka ipo Kaluma VAR ipo hapo. Waweke VAR mbele tuangalie makosa yameenda wapi. Sio kubebana kama hivi kubebana. Huu mpira ndio Bongo. Timu ya taifa mbovu. Marefa yenyewe tuua. Tufanye nini? Ama maisha.
Simba mnafeli wapi Simba?
Marefa, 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 marefa. Marefa ndio hatua marefa.
Kikosi kiko vizuri.
Ndio vizuri marefa ndio hatua.
Kwa hiyo muunganiko upo.
Marefa, marefa, marefa. Ile penalty, ile Kibu penalty kabisa. Ile mkapiga kichwa goli kabisa. Kwa nini akakataa ile?
Lakini si mlisema bado upo kwenye muunganiko nyie?
Ndio bado Simba bado. Ndio bado mlifunga sawa mlifunga. Alikuwa mpira tumecheza mpira. Alikuwa marefa Kayoko. Kayoko mpaka nyumbani kwake na nyumbani kwake. Hiyo Yanga damu kabisa.
Sasa unafikiri itakuwaje mzee?
Mzee, wewe mapema manne mliotanda hivyo hivyo mshaka taona mwisho wake.
Amani ipo kweli?
Amani ipo mshaka taona mwisho wake.
Umekubali?
Tutaenda nimekubali mshaka taona mwisho wake.
Tutaona nini?
Tutaona mwisho wake. Tutaenda hivi hivi. Tunaenda hivi hivi tutaenda mpaka mwisho wake tutaenda vipi? Hadi marefa wajirekebishe kucheza mpira.
Simba
Aagiza kama Ulaya mpira achezesha vipi? Asitumie akili, asitumie kupata kuchukua hela bila mpangilio. Hela itamwacha, atachaya ataanza kufa yeye. Hayo sio maisha. Mpira atakao mpira ni kama marefa Ulaya. Marefa mpira kwa kabisa. Kaya kabisa cha kwa kabisa marefa hela. Marefa hii kabisa ongea kabisa marefa. Hapa kuna refa. Hapa kuna madudu.
sasa, Simba mfanye nini? Simba mfanye nini?
Tunaomba refa wa Ulaya.
Oh, tunataka refa atakao Ulaya sio refa hapa. Hataki marefa, hataki machi.
Tunataka sisi jamani,
Atake Ulaya.
Tunataka hapa.
sisi kama wananchi hatuna mshindani hapa Tanzania. Kama vipi waturudishie EF? EF inatupaka changamoto, sio hawa. Hawa sisi hapana.
Hatuna chachu.
Hatuwezi kuwa na dabi na watu kama hawa.
Ligi imekuwa nyepesi.
Kila siku tu wanakuja tunawapiga.
Ligi imekuwa nyepesi.
Kama hawatarudisha EF ikawa ndio dabi yetu, hatutakuwa tunakuja uwanjani.
Sasa dabi mtu tunamfunga mara 4 mfululizo. Dabi gani hiyo?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Angalia dabi za Barcelona, Madrid, mara 4.
Sasa hivi tunaenda kuweka bango la 4 4 times mjini.
Mnaweka bango la?
4 times mjini.
Ya.
Tunaliweka kabisa pale Msimbazi.
Kwa nini 4? Ah, mmefunga mara 4.
Tumewafunga mara 4 mfululizo.
Kwenye ofisi zao zile sijui karakana.
Tunaweka 4 times afu mfululizo chini.
Zile ni karakana, sio ofisi zile.
Mpira lakini umeuona waliopiga Simba?
Hamna kitu, walikuwa wanapoteza muda.
Kwenye ofisi ya Yanga huwezi ukakuta jezi za Simba, ila ofisi za Simba unakuta jezi za Yanga.
Walikuwa wanapoteza muda.
Zile ni karakana, sio ofisi ya Simba ile.
Mwandishi, nataka kuongea kitu kimoja. Watu wa Simba, mashabiki wa Simba wasipotoshe soka letu. Mpira leo umechezwa. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona. Mpira wa miguu hauchezwi uvunguni, umenielewa? Simba mtani wangu leo ameonyesha kitu chake, na the end of the day na Yanga na sisi tumeonyesha kitu chetu. Umenielewa eh? Unaposema Yanga amebebwa, hiyo kauli inapotosha soka letu. Naomba wakubaliane na hali halisi iliyopo, wazidi kusajili na sisi tusajili, hatimaye mwisho wa siku tuweze kupeperusha bendera ya Tanzania. Masuala ya kusema kwamba tumebebwa, tumebebwa wapi? Simba tumemfunga 5, umenielewa? Simba tumemfunga 2, jumla magoli 7. Simba juzi na Coastal Union ametoka sare. Je, utasema nayo Coastal Union walimbeba? Washabiki wa Simba wanapotosha soka. Mpira hauendi hivyo, mpira mchezo wa wazi. Tumeona pale mpira ulivyochezwa, kila mtu ameona. Sio Simba mbovu, Simba sasa hivi imebadilika. Wamecheza mchezo mzuri, lakini wamekutana na timu ambayo inacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima wakubaliane na hicho kitu. The end of the day wakae chini, waangalie wafanye nini ili waweze kufanya nini kushindana na sisi. Wasiseme kwamba sisi tumefanya nini, tumebebwa. Wanapotosha soka. Hii dabi inaangaliwa Afrika Mashariki nzima. Unaposema Simba nani Yanga imebebwa inakuwaje? Waache kusema hivi, Yanga imeonyesha ubora wake. Na ninakwambia Yanga bingwa, hakuna mpinzani, Yanga bingwa, ila Simba ajipange. Nimemaliza.
Bado.